Kuna kitu umehifadhi humu?
Hapana. Nimesikia kama sauti inagumika.
Toka hapo. Atu. Usithubutu kuingia kwa mara nyingine. Na pindi ukijaribu kutaka kuingia, toka! Chirikiti, chirikiti, chirikiti down.
Shoga yangu, acha tu nikuage, maana nimekaa sana nikapiga stori.
Mimi nashukuru shogangu, umenipigisha sana stori leo, nimefurahi kwa kweli. Ila nakuomba kitu kimoja. Huko unakoenda huko, ukipata simu usisite kunitafuta.
Ah, mimi na wewe tena shoga yangu.
Karibu mume wangu.
Mume wako huyu?
Mume wangu. Vipi unamfahamu?
Naonekana mzuri na mstaarabu.
Mume wangu mwenyewe mstaarabu na ndio maana tunapendana sana.
Haya.
Karibu.
Huyu nani? Mpaka walikuja kunijazia hizi. Amembwata mbwata hapa makelele mengi vipi nani?
Yule ni rafiki yangu. Yaani hapo ndio umemkuta ananiaga, maana amefika toka mchana.
Kwa mimi nanisikia mzuri, mimi naita mchumba. Nifanya Zuchu. Amenifanya nani au vipi? Yaani mimi Hamisa Mobetto.
Ah, mume wangu achana nayo bwana, vipi?
Sio baridi ila kama uchamu mwanangu. Vipi bwana mdogo kanyaga hapa?
Hajafika mpaka sasa hivi. Alotoka toka asubuhi mpaka sasa hivi hajafika. Na chakula chake kipo ndani kinakauka.
Kwa hiyo msusu upo ndani.
Chakula kipo ndani.
Basi baridi lete ning'ate hapa ndani ni fresh ning'ate. Mafekeche nini njaa kidogo.
Mume wangu chakula cha mtoto?
Mtoto? Mtoto wakati mwenyewe hata nywele unanyoa wewe mtoto vipi unacheza mama mtu? Lete makuli hatufanye vitu. Mama mtu.
Nani wewe?
Kanda makuli mama mtu.
We baba we. Vipi unachungulia chooni sikuna mtu anaoga huko?
Wewe nakusunia. Mimi nilikuwa napita na njia nikasikia pa huko. Nikasema labda nyoka kwenye vyoo vya makuti hivi amebana mjusi au kuku.
Nyoka toke wapi we mzee wa ovyo?
Ile lengo ni usalama tu kuangaliwa. Sasa nakuta huyu anaoga na macho yana ukomo.
Mzee mwendawazimu eh?
Wewe baba vipi? Ndio maana hata kuoa uoe.
Mama, tuliza pressure. Tuliza pressure. Tusaidishane. Angalia umri tulionao.
Kukuaibisha nini? Wewe ndio unayataka. Tena jamani majirani ananichungulia. Huyu hapa.
Mama wewe.
Hata aibu hauoni.
Pole sana shoga yangu. Hawa wazee hawa watu wazima ovyo hawa. Hawahitajiki kabisa katika hiki kijiji.
Na kama angekuwa ananitaka sawa angeniambia. Ameniboa kweli.
Kulikuwa ni nyumba kwangu asubuhi moja kufanya nini?
Nimekuja kwa jambo moja tu la msingi. Naomba umwachie kijana wangu awe huru.
Akili. Yaani ukubwa uliokuwa nao ni ukubwa wa umri tu. Kwangu mimi wewe ni mtoto mdogo sana. Alafu na huo uchawi wako uliokuwa nao ni uchawi kuchezea mdoto au mdako. Sasa njoo kwa njoo ukiwa makini, alafu jipange. Nitakupoteza. Wewe nyuma nimefanya nini mimi? Usitake akukute.
Sikiliza. Nia yangu ni kuonye tu. Amua moja kati ya haya mawili. Kumwachia kijana wangu au nikuonyeshe kwa nini mimi wazazi wangu wameniita Akili.
Akili. Hivi je, ule kuja kunipigia kelele nyumbani kwangu kwanza umeipata wapi? Yaani wewe uje unipigie kelele mimi, uje umeipata wapi wewe? Unanichukuliaje mimi? Wewe Akili. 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 Nakuta mara hizi mara tatu. Nitakupoteza.
Tutaonana wakati mwingine.
Acha kazi iendelee. Mbavu zako.
Moso.
Bibi yatu. Masomo ya ziada umeonaje?
Nimeona vizuri. Lakini tuachane na hayo. Mimi kuambia kote ni unisindikize mimi na jambo langu. Unajua yani siku zote yani sijaelewa kuhusu majibu yangu. Na kila siku nakwambia mimi nakupenda, lakini sioni mwelekeo wowote ule, yani sioni majibu yoyote, yani huko kawaida, yani sielewi.
Atu, nikwambie kitu kimoja. Hayo maisha ambayo ya sasa unayataka, tusubirie kidogo tu, tuvumilie kipindi kilichobakia. Miezi mitatu sio mingi, tutakuwa pamoja. Subiri sasa hivi tumalize tu masomo yetu.
Sawa, lakini sasa isije hapo nikachelewa chelewa, mwisho wa siku nikaja kwa na wenzangu bure.
Huo wivu wako tu, mimi wala siko hivyo. Alafu isitoshe umesahau kuwa tamaa ya ngoso ilimzalilisha mpaka mazoea.
Ushaanza mesali zako. Hebu naomba daftari langu niondoke.
Sasa nikupe daftari kidogo na kinyongo.
Sasa mimi nafanyaje sasa?
Okay.
Hivyo hivyo Yaani unajichekesha wewe.
Nini? Chota vizuri. Sasa uchote vizuri.
Nichote vizuri sikani ungeona hivyo usingechota mwenyewe.
Haya bwana.
Unajua kuna jambo linanitatiza sana.
Kitu gani iko rafiki yangu watu?
Yaani kwa kweli nampenda sana Moso.
Moso?
Kwani kuna tatizo?
Hamna.
Yaani nampenda na kila siku namuelekeza nakupenda, lakini bado sijamuelewa.
Na wewe unapomwambia kuwa unampenda anakujibu jibu gani?
Yaani sielewi. Yaani naona kizungumkuti tu. Mara oh sijui masomo, sijui nini. Yaani simuelewi kabisa.
Rafiki yangu yuko sahihi anachokuambia kuhusu masomo. Riziki yako kama ipo ipo tu shoga yangu.
Kwa hiyo na wewe sasa yani ndio nilikutegemea, yeye ndio uko pamoja na yeye sasa. Kwa hiyo unanitenga kiasi hiko. Sawa bwana, sina jinsi. Nitaendelea kusubiri.